Okay, episode ya kwanza inaanzia hapa. Maskini ya Mungu akakanyaga shati ya mtoto. Sasa yule mtoto kabisa akawa amemchoma mama wa kambo. Mara ghafla babake ndo anaingia ndani anashuhudia. Mtoto akaanza kumchapa kichapo mama wa kambo, anamwambia wewe leo utaniambia ukweli. Umeshazoea kunionea. Sasa mtoto akaanza kumwadhibu, anamchapa vibao mbali. Mama wangu nisaidie. Sasa akasema wewe mama, wewe ulishazoea kila siku unaninyanyasa, unanionaje mimi? Unanionaje mimi? Nasoma ili nimsaidie baba yangu, lakini wewe unanivurugia mipango yangu kila siku. Unataka kuniwekea sumu, unataka kunilisha sumu nife, unataka ili nifaidike nini? Nakwambiaje? Kaanza mtoto kumshambulia kabisa barabara. Babake mzazi akiangalia kabisa mkewe anashuhudia, anakula kichapo. Mama nisaidie, nitakufa. Mtoto wako kanionea mimi jamani, nisaidie. Sasa akaanza kujitetea kabisa mbele ya mume wake Kibonge, anatoa malalamiko yote kabisa, anazungumza ukweli. Yaani mume wangu mimi nimepigwa na mtoto wako ananionea kila siku, eti nimekuja kumnyoshea nguo hapa, ameweza kunipiga. Sasa akaanza kuzungumza uongo kabisa, eti kwamba mtoto kabisa mdogo amemfanyia fujo, wakati yeye mwenyewe amekuja kanyakanyaga shati la mtoto. Sasa Kibonge alikuwa ameona kila kitu, akasema wewe, mimi nimekuona hapa, kila kitu ulichokifanya nimeona, usifikiri sijaona, nimeona wewe ndo mwenyewe umefanya makosa. Mtoto wangu yuko sawa kukuadhibu, huna akili punguani wewe. Sasa jamaa kabisa alimbadilikia kabisa mwanamke, akamwambia sikiliza, hilo ndo fundisho mwanangu mwenyewe nimemuona namshuhudia na kuchapa kichapo hapa cha kiaskari. Ngoja tuone episode ya pili Kibonge anavyomfokea huyu mwanamke kabisa.